Mheshimiwa Rais, mimi leo hii ni mara yangu ya nne kufika katika eneo hili. Mara ya kwanza nimefika nikiwa Wizara ya Ujenzi, mara tatu nimefika nikiwa Wizara ya Maji, na mara zote tatu nimekuja hapa kwa madhumuni makubwa ya kutatua changamoto za maji. Mheshimiwa Rais, wakati mara ya kwanza nimefika hapa, uzalishaji wa maji katika eneo hili ambalo lina Watanzania wengi wanaishi ilikuwa ni lita 3 kwa siku, na mahitaji ya hapa ni takriban lita 850,000. Mheshimiwa Rais, tukaleta mradi mwingine ambao ni mradi wa Mserereko ambao tumetumia takriban shilingi milioni 771 na sasa uzalishaji wa maji kwa mradi huu wa Mserereko ni takriban lita milioni 500. Mheshimiwa Rais, kwa ujumla maji yanayozalishwa hapa ni takriban lita 800,000 na kama 47,000. Changamoto tulilonalo kwa sababu kujenga mradi au kujenga miundombinu ya uzalishaji maji hayawezi kuwafikia wananchi maji. Kazi iliyoko mbele yetu, Mheshimiwa Rais, sasa ni usambazaji wa maji, na tayari tumeleta shilingi milioni 150 ziko mamlaka ya maji Sumbawanga kwa ajili ya usambazaji wa maji katika eneo hili. Mheshimiwa Rais, na naomba niwahakikishie wananchi wanaokaa hapa kama pesa hiyo 150 haitotosha, tutaleta tena shilingi milioni 150 kuhakikisha kwamba wananchi wote tunawapelekea huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Rukwa una matatizo makubwa ama ulikuwa na matatizo makubwa kuhusu sekta ya maji, na matatizo makubwa ya mkoa huu ilikuwa makandarasi waliopewa kazi walikuwa ni makandarasi wabovu sana. Mheshimiwa Rais, nitatoa mfano mradi wa Muze Group, mradi ule tuliutangaza na makandarasi walioomba walileta bei, mkandarasi aliyoshinda takriban bilioni 6 kwa mradi ule. Tulifuta tenda ile na leo hii tunaujenga mradi ule ule kwa shilingi bilioni 3.4. Mheshimiwa Rais, hatukuanzia hapo tu. Hata kule Rukwa kuna mradi ambao mwanzo ulitangazwa, mkandarasi aliyoshinda alishinda kwa takriban shilingi bilioni 7. Leo hii tunaujenga mradi ule ule kwa kutumia wataalamu wetu kwa shilingi takriban bilioni 3.6. Mheshimiwa Rais, kwenye mkoa huu hatutompa mkandarasi yoyote kazi kwa sababu makandarasi wa hapa ni makandarasi wanaobabaisha na matokeo yake wameleta hasara kubwa kwenye miradi ya maji hasa kwenye mkoa huu. Mheshimiwa Rais, kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, kweli tunatumia takriban shilingi bilioni 11.9 kwa ajili ya upelekaji wa huduma za maji. Ombi langu kwa wananchi hasa mlioko hapa, tupende nchi yetu, tusihujumu miradi. Hapa tulipo kuna mradi wa maji wa Muze wa zamani wa Laela ambao kuna watu walichoma mradi huo hasa kwenye mifumo ya sola. Hamwezi kutatua changamoto kwa kufanya hujuma ya miradi ya maji. Ninawaomba sana ndugu zangu, tupende miradi ya maji, tutunze miundombinu yote ili na sisi tutunze pamoja kwa maslahi yetu na maslahi ya vizazi vyetu. Ninaamini kabisa vyombo vya usalama na vyombo vyote vya usalama vitatafuta waliohusika na hujuma hii na watapelekwa kwenye vyombo vya sheria.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.